Salafu na salih huu mwezi hawakuwahi kupuuza kama jinsi ambavyo leo ni tarehe 1, lakini inawezekana wengi wetu hatujui kwamba leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Shaaban. Wanasubiri kuutafuta mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wamepitwa na fadhila nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Wakiingia katika mwezi wa Ramadhani wanajikuta ni siku 5 tu, siku 3 Ramadhani imewazoea. Wanaingia katika mwezi wa Shawwal, wanaingia katika Dhulqaada ndani ya Ramadhani, hawajamaliza mwezi wa Ramadhani. Kuonyesha namna gani wale ambao wamefeli katika kujiandaa maandalizi yaliyokuwa mazuri ya kufanya taati mbalimbali ndani ya Shaaban, hawa ndio ambao ikiingia Ramadhani inawachosha kabla bado Ramadhani haijaisha.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayral huda huda nabiyyina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa laqad faza almuttaqun. Ayuha an-nasu ibadallah, inna min mawasim at-ta'ati wal khairi wal barakat huwa shahru Sha'ban, wa dhaka shahrun 'azimun wa mawsimun min mawasim al-a'mali as-salihah allati yaghfalu an-nasu an bayna Rajab wa Ramadan, wa la ya'malu fihi illa man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala limardatih. Fa'an Usama radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwelekee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu jambo kubwa na jambo adhimu, nalo si lingine ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, tambueni wakamba hakika msimu katika misimu ya taa na kheri na baraka ni msimu wa mwezi wa Shaaban, ambao mwezi huo ni mwezi mtukufu, mwezi mkubwa na msimu ambao upo kati ya Rajab na Ramadhan. Watu katika mwezi huo hughafilika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, na wala hatendi matendo mazuri katika msimu huo, na wala hafanyi matendo yenye kumridhisha Allah katika mwezi huo isipokuwa yule ambaye aliyewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ridhaa zake. Amepokea sahabiyun jalil Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, anasema nilisema kumwambia mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur, sijawahi kukuona ukifunga mwezi katika miezi, ma tasumu min Shaaban, vile ambavyo unavyofunga mwezi wa Shaaban. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam Akasema kumjibu Usama ibn Zaid, dhalika shahrun, huo ni mwezi ambao yaghfulu nnasu an, wanaghafilika watu zaidi katika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, baina Rajabin wa Ramadhan, mwezi uliopo kati ya Rajab na Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala huyapandisha matendo ya waja kwake yeye mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa huwa turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, mwezi huu hupaishwa matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatoa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kufunga zaidi ya miezi mingine katika mwezi huu, akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda yainuliwe na yapelekwe matendo yangu nikiwa nimefunga. Alhadithu sahihun rawahu Ahmad wa An-Nasa'i wa hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ibadallah, tambueni ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kana yukthiru siyamu fihi, fakana yasumu Sha'bana ma la yasumu min ghairihi min ash-shuhur, alikuwa akikithirisha sana matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi wa Shaaban. Alikuwa akifunga zaidi kuliko miezi mingine isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Fa fi sahihain an Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum fama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan wama ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Mama Aisha radhiyallahu tabarak wa ta'ala anha anaelezea kuhusiana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga sana mpaka tunasema hafungui, na alikuwa akifungua sana mpaka tunasema hafungi. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha, hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha saumu hata siku moja ya mwezi miongoni mwa miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kadhalika pia sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama akikithirisha saumu katika mwezi zaidi ya vile alivyokuwa akikithirisha saumu ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa jambo hili linatuonyesha kwamba mwezi huu ambao leo ni tarehe 1 ni mwezi miongoni mwa miezi ambayo tunatakiwa tukithirishe kufunga zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa tukifunga katika miezi mingine, mpaka tufike katika mwezi wa Ramadhani tukiwa tayari tumeizoea ibada ya saum. Al-Allama Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala ameyataja maneno haya na wengineo katika ulama ahli sunnati wal jamaa akisema annahu yaltahiqu fil fadli bisiyami Ramadan liqurbihi min wa takunu manzilatuhu min as-siyami bimanzilati sunani ar-rawatib ma'a al-fara'id qablaha wa ba'daha wa hiya takmilatu li naqsi al-fara'id. Al-Imam Ibn Rajab ameweka taaliq ya haya maneno muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyazingatie, akisema ya kwamba huunganishwa fadhila za kufunga katika mwezi wa Ramadhani, hizi fadhila za kufunga katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekaribiwa zaidi na mwezi wa Shaaban, na ikawa manzila na nafasi ya saumu ya mwezi wa Shaaban ni kama vile manzila ya nafasi ya sunanu rawatib katika sala ya faraidh. Sala za faradhi zina sunanu rawatib kablaha wa baadaha. Kadhalika pia sunna inayofungwa katika mwezi wa Shaaban inakuwa ni kama vile sunanu rawatib za sala katika sala za faraidh. Na pia hii saumu ya mwezi wa Shaaban imekuwa ni ukamilifu wa yale mapungufu ambayo utakayokuja kuyapata wewe ndani ya saumu yako ya mwezi wa Ramadhani. Kwa ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila Muislamu alizingatie, asiuoni tu kuwa ni mwezi ambao watu huita ni mwezi wa vunja jungu,
Watu kafanya maasi ya mwisho kwamba wanaingia katika mwezi wa tauba, la hasha wa kalla. Auone kwamba ni mwezi wa kuizoeza nafsi yake kufanya matendo yaliyokuwa ya kheri, ili nafsi hii iingie katika mwezi wa Ramadhani ikiwa tayari ilikwisha zoea yale ambayo inayotakiwa kuyafanya katika matendo yaliyokuwa ya kheri. Kwa kila ambacho kilichokuwa karibu na kheri kikiwa cha kheri zaidi, kitakufanya wewe uweze kufanya yale ambayo yanayopendeza katika ile kheri ambayo unayokurubia kuifanya. Ili uweze kuizoeza nafsi yako kufunga ni lazima ufunge. Ili uweze kuizoeza nafsi yako kusoma Qur'ani ni lazima usome Qur'ani. Ili uweze kuizoeza nafsi yako kutoa sadaka ni lazima utoe sadaka, ili mwezi huu wa Ramadhani ambao upo mbele yetu uingie ukiwa umekukuta wewe upo katika hali kama hiyo. Kadhalika ya ibadallah, siyamu ma qaruba min ramadhani afdalu min siyami ma ba'uda min. Tambueni ya kwamba saumu iliyokuwa karibu na siku za Ramadhani ni saumu bora zaidi kuliko saumu iliyofungwa mbali na siku za mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana ulama ahli sunnati wal jamaa baadhi yao wakarajihisha na kusema ya kwamba fadlu siyam ala siyami shahri, walirajihisha na wakasema ya kwamba fadlu siyami shahri Shaaban afdalu min fadli siyami shahri llahi almuharram, kwamba kufunga mwezi wa Shaaban fadhila zake ni bora zaidi kuliko kufunga mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi mitukufu ambao ni mwezi wa Muharram. Na yule ambaye atakayefanya hivyo basi atakuwa amejikokotea na kujikusanyia fadhila zilizokuwa nyingi. Kisha tufahamu ndugu zangu Waislamu, kwa yule ambaye atakayefunga mwezi wa Shaaban, kufunga sunna mwezi wa Shaaban hakukufanyi wewe uunganishe na mwezi wa Ramadhani moja kwa moja. Ukifanya hivyo unakuwa umemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lima thabata fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصوم. Msitangulie Ramadhani kwa saumu ya siku moja au siku mbili, isiyokuwa kwa yule ambaye aliyekuwa na ada ya kufunga. Ikidondokea kufunga kabla ya siku moja atafunga kwa sababu ya kuzingatia ile ada yake ya kufunga. Ama kwa wewe ambaye unasikiliza hutuba hii leo ukasema nataka nianze leo tarehe, nianze kesho tarehe 2 kuelekea mpaka mwezi wa Ramadhani, basi hautakiwi uunganishe mwezi wa Shaabani katika saum kuja kuungana na mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kitendo hicho kitakuwa kinakhalifiana moja kwa moja na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kwa sababu hiyo ndio maana mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza watu kufunga yaumu shak, kufunga siku yenye mashaka, ambayo ni siku tunaohofia kwamba kesho inawezekana mwezi wa Ramadhani, leo usiku inawezekana mwezi wa Ramadhani ukaandama na kesho tukafunga. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikataza jambo hilo, na imenukuliwa kutoka kwa sahabiyun jalil Ammar ibn Yasir radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu annahu qala man sama al-yawma alladhi yushakku fihi au yashukku fihi an-nas faqad asaba al-qasim, yule ambaye atakayefunga siku ambayo watu wanashakia wanaweza wakafunga siku ya pili yake, basi mtu huyu atakuwa amemuasi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Ibadallah, kana ba'du as-salaf kama dhakara Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala min babi tarwid an-nas wa ta'widiha ala at-ta'a fi Ramadan yusammuna hadha ash-shahr bi shahr al-qurra. Limadha yusammunaha bihadha al-ism? Lijtihadihim ma'a as-siyami biqira'ati al-Qur'an. Hanukuu al-Imam Ibn Rajab katika mlango wa kuwahimiza watu kufanya matendo yaliyokuwa mazuri ili wazoeze nafsi zao kufanya taa na mwezi wa Ramadhani wakute katika hali hiyo. Anasema watu huko nyuma walikuwa wakiuita huu mwezi kuwa ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an.
Kwamba kama Qur'ani nyumbani kwako ipo chini ya kabati, iondoe, ifute vumbi, iweke hapo juu, ujiandae kuanza kufungua karatasi moja baada ya nyingine kwa ajili ya kusoma Qur'an. Salafuna salih waliuita mwezi huu kuwa ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an kwa sababu ya kujitahidi kwao. Mambo mawili walijitahidi, jambo la kwanza kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, lakini jambo la pili walijitahidi sana kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyonukuliwa pia kwa Salama ibn Kuhail rahimahullahu ta'ala, anasema kana yuqalu shahru Shaaban shahru al-qurra, kwamba mwezi wa Shaabani ulikuwa ukiitwa ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Kadhalika imenukuliwa kutoka kwa Habib Ibn Abi Thabit rahimahullahu ta'ala akisema hadha shahrul qurra. Ilipokuwa ukiingia mwezi wa Shaaban alikuwa akisema hadha shahrul qurra, huu ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Wakana Amr ibn Qais al-Mullai rahimahullahu ta'ala, naye alikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban aghlaqa hanutahu wa tafarragha liqira'ati al-Qur'an. Huyu alikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban anafunga duka lake mwezi mzima na anajiweka sehemu maalumu kwa ajili ya kuisoma Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaonyesha namna gani salafu na salih huu mwezi hawakuwahi kupuuza, kama jinsi ambavyo leo ni tarehe moja, lakini inawezekana wengi wetu hatujui kwamba leo ni tarehe moja ya mwezi wa Shaaban. Wanasubiri kuutafuta mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wamepitwa na fadhila nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Wakiingia katika mwezi wa Ramadhani wanajikuta ni siku tano tu, siku tatu, Ramadhani imewazoea. Wanaingia katika mwezi wa Shawwal, wanaingia katika Dhulqaada, ndani ya Ramadhani hawajamaliza mwezi wa Ramadhani. Kuonyesha namna gani wale ambao wamefeli katika kujiandaa, maandalizi yaliyokuwa mazuri ya kufanya taati mbalimbali ndani ya Shaaban, hawa ndio ambao ikiingia Ramadhani inawachosha kabla bado Ramadhani haijaisha 10 na kwanza. Faaqbilu ibadallah ala ta'ati llah biqulubikum wa a'malikum fad-dunya tariqul akhirah in ahsanta fiha aflaht wa in asata fiha khibta wa khasirt. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ibadallah, enyi waja wa Allah, man kana alayhi qada'un min Ramadan al-madi, yule ambaye aliyekuwa na deni anatakiwa alipe deni hilo amelipata katika Ramadhani iliyotangulia, fayajibu alayhi almubadaratu ila siyamihi qabla dukhuli Ramadhani alqadim, ni juu yake afanye haraka alifunge deni hilo kabla ya kuingia Ramadhani inayokuja. Ni juu ya mzazi, baba, mume, baba awaongoze na awaamrishe watoto wake, mume amuongoze mke wake, mlezi awaongoze wale ambao anawalea kwa kuwazindua na kuwakumbusha kwamba Ramadhani sasa imekaribia, Ramadhani sasa inaingia, alipe deni hilo ili isije ikaingia Ramadhani nyingine akiwa bado ana deni. Yale yote ambayo yaliyokuwa katika madeni, salafu na salih walikuwa wakiyalipa katika mwezi wa Shaaban, kuonyesha umuhimu wa kulipa madeni hayo kabla ya kuingia Ramadhani inayokuja. Nimepokea hadithi hii Abi Salama radhiyallahu tabaraka taala an qala sami'tu Aisha radhiyallahu tabaraka wa taala anha taqul kana yakunu alayya as-sawm min Ramadan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Aisha, nilikuwa na deni mimi katika Ramadhani iliyotangulia, siwezi kuilipa isipokuwa katika mwezi wa Shaaban.
Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema akiwa anaweka taaliq ya hadithi hii akisema, wa yukhadhu min hirsiha ala dhalika fi Sha'ban annahu la yajuzu ta'khiru al-qada hatta yadkhula Ramadanan akhar, kwamba inachukuliwa katika haya maneno ile pupa ya mama Aisha radhiallahu tabaraka wa taala anha ya kuilipa saumu yake iliyotangulia katika Ramadhani iliyopita kuja kulipa ndani ya Shaaban, kwamba haifai Muislam akae na saumu ambayo aliifungua katika Ramadhani iliyopita mpaka kuingia katika Ramadhani nyingine, kwamba huu ndio wakati ambao kama ulikuwa unaumwa basi angalia mazingira yoyote ili uweze kulipa deni lako, na Ramadhani inayokuja iingie ukiwa salama, uingie ukiwa hauna deni. Ndugu zangu Waislamu, tambueni ya kwamba maisha yanapita, masiku yanahesabika, inakwisha Ramadhani, inaingia Ramadhani nyingine. Haingii Ramadhani nyingine isipokuwa umeondoka mwaka katika miaka ya kuishi kwako, na yale matendo mazuri utakayoyafanya katika Ramadhani hiyo na mwaka mzima ndio ambayo yatakayojaza mzani wako. Utasaidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hayo matendo ambayo tunayafanya katika miezi, unawezekana ukawa mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi wako wa mwisho. Jiandae kwa ajili ya kuupokea na kufanya yaliyokuwa mazuri. Bali wengi katika watu, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, jirani zetu, tumefunga nao Ramadhani iliyotangulia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupenda waweze kuifunga Ramadhani hii. Kadhalika pia yawezekana tunaoitamani hii Ramadhani inayokuja miongoni mwetu Allah asipange na akaamua maamuzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi Ramadhani hii tusiipate. Hakuna jambo ambalo mtu anaweza akanufaika nalo isipokuwa kuiandaa nafsi yake na kuikumbusha kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Hakika matendo hayo ndiyo atakayemsaidia yeye siku ya Kiyama. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na atupe afya na atujalie tuweze kutenda matendo yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha yeye na atakayekuja kutusaidia siku ambayo hakutokuwa na msaada wa mtoto wala rafiki wala mzazi isipokuwa yule ambaye atakayekutana na Allah na moyo uliosalimika. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wasallam.